Ninazungumza sifa za kiongozi anayehitajika ndani ya msimu wa uamsho na katika kizazi hiki cha kiteknolojia. Wangapi wanaelewa ninachozungumza? Tuko sawa sawa? Twende namba 2, sifa ya pili. Twende sifa ya pili. Kiongozi anayehitajika ni yule anayeheshimu, anayejali na anayeukomboa wakati. Narudia tena. Kiongozi anayehitajika ni yule anayeheshimu, anayejali na anayeukomboa wakati. Hatukusoma andiko la pili la Mwanzo sura ya 26, lakini pale anazungumza maisha. Tutalisoma hilo muda sio mrefu. Umemaliza kuandika hiyo au nirudie? Nirudie? Ninazungumza sifa ya pili ya kiongozi anayehitajika ni yule anayeheshimu, anayejali na anayeukomboa wakati. Andika maandiko yafuatayo: Waefeso 5:15 mpaka 17. Waefeso 5:15 mpaka 17. Jina la Bwana libarikiwe. Andika hivi: tunayo dharura ya muda katika kumvunia Bwana matunda. Andika, tunayo dharura ya muda katika kumvunia Bwana matunda. Dharura kwa Kiingereza inaitwa emergency. Sasa hivi limekuja gari hapa, ambulance ya hospitali ya wilaya imekuja kuwachukua watu ambao madaktari wamewapima, wamegundua wana hali inayohitaji udharura wa kuwapeleka hospitalini. Kwa hiyo utasikia sasa hivi king'ora kinapiga. Maana yake hiyo ni dharura. Gari limeenda pale. Na mimi nimewatuma vijana wale wanaosimamia masuala ya kiroho, maana tunapofanya hii semina, tunapofanya hii kambi ya matibabu, hema la mwisho, tenti la mwisho ni la mchungaji, ni la kiroho, ni la maombezi. Si unanielewa? Yaani utapita kwenye section zote, utapita, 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 utapita. Ya mwisho unaenda kwenye section ya kiroho. Kama kuna kilichosalia daktari hajakiona, Yesu atakimaliza. Semeni amen. Kwa nimeshawaambia, wameshaenda, wamewawekea mikono tayari, gari inakuja ile pale, inawapakia, inawapeleka wilayani. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiona king'ora kinapiga tu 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 tu, jua hiyo ni dharura. Hiyo ni nini? Ongea kwa sauti, ni nini? Hiyo ni dharura. Na dharura haina kikao. Ni kweli sio kweli? Yaani ukisikia tu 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 unajiuliza uliza kupisha barabara. Naongea na ndugu zangu, unajiuliza uliza kupisha barabarani. Unafanyaje? Ukichelewa unapitiwa. Unapitiwa. Maana yake kuna nini? Kuna dharura. Jamani, sogea. Kwani nini? Dharura. Wewe huoni king'ora? Naomba nikwambie tuna dharura ya kuwaleta watu kwa Yesu. Tuukomboe wakati katika jina la Yesu. Tena sisi viongozi tuukomboe kabisa. Fungua kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 15 mpaka 17. Soma maneno hayo nisikie. Efeso 5:15 mpaka 17. Ehe.
Anasema kwamba basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa la Mungu, jina la Bwana libarikiwe. Kuna maneno hapa naomba niyaseme kidogo. Naomba niyaweke vizuri maneno haya. Ni ya highlight. Ni ya rejee kidogo. Alafu na wewe hiyo Biblia kama ni ya kwako, weka kaalama kwenye hiyo Biblia, kwenye hayo maandishi. Kama Biblia hujaazima, kama ni yako.
Sijui akarudisha Biblia ya mtu imechora chora, akamwambia nani amechora chora? Ah, sasa kama ni ya kwako weka alama. Semeni amen. Anasema hivi, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Kuenenda ni namna tunavyoishi, tunavyotenda mambo, namna tunavyohudumu kama watumishi. Ndugu zangu, semeni amen. Hebu tuangalie mwenendo wetu na utendaji wetu wa kazi jinsi ulivyo. Alafu anasema mkishaangalia jinsi mnavyoenenda, anasema msienende kama watu wasio na hekima. Nisaidie kusema hekima. Angalia vizuri nikwambie maana ya hekima. Hekima ni uwezo wa kuitumia busara na maarifa ambayo Mungu amekupa wewe. Hekima ni ule uwezo wa kutumia muda sawa sawa na kuyaweka vizuri, kuyabalansi mambo ya maisha yako juu ya utumishi ulioko ndani yako sawa sawa na Mungu alivyokupa. Nitikieni amen. Nitikieni amen. Busara ni ufahamu, ni knowledge, ni maarifa. Ila hekima ni namna ya kuitumia hiyo maarifa, kuyatumia hayo maarifa, kuitumia hiyo busara, ndio hekima. Sasa hapa anatuonya tusienende kama watu wasio na nini, bali anasema tuwe kama wenye hekima. Alafu anasema mstari wa 16, ili tujue mna hekima mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za nini? Ni za uovu. Ndugu zangu waseme amen. Kuukomboa wakati ndio hiyo, ninatoa wito wa dharura, napiga king'ora ti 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 ti, dharura, sema dharura, emergency. Na ndio maana ukiingia hospitalini huwa kuna chumba cha emergency. Kabla hujalazwa wanakuweka emergency, na unasikia kaeni pembeni, kaeni pembeni, kaeni pembeni, na watu wanauliza amelazwa? Ah, bado yuko nini? Emergency. Mnanielewa? Siongei ICU, naongea emergency. Unawekwa mahali ambapo kwanza watu wanakutazama kwa karibu, alafu wanaona nini cha kufanya, wanatengeneza hekima ya wakulaze chumba gani, daktari gani ya kuhudumie. Watumishi wa Bwana semeni amen. Mshike mkono jirani yako mwambie tuna dharura ya muda. Mshike wa upande wa pili mwambie tuna dharura ya muda. Mwambie ukomboe wakati. Ehe, anaendelea anasema tena msilewe. Kwa sababu hiyo, sawa, 17. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga. Sema tusiwe wajinga. Sio wapumbavu, tusiwe wajinga. Unajua ujinga ni nini? Ni kuto kukielewa kitu. Na ujinga sio tusi. Ujinga sio tusi. Nilikuwa nawaona watoto jana wanavyo kakiruka kale kadude juu. Watoto wanafanya hivi, wala hawaangalii chini. Yaani chini hawajali kuna moto, kuna shimo, watazama, hawaangalii chini. Wanaangalia wapi? Mliona? Na naamini kuna watu wazima wengine pia walifanya hivyo hivyo, ila walikuwa hawawezi wakakimbizana na watoto. Ni kweli sio kweli? Sasa niongee kawaida, sio tusi. Ni wajinga wa hako ka kitu. Lakini kuanzia jana sio wajinga tena. Siku wakiona kanarushwa na wenyewe wataambia watu, ah, usiogope ako akana wazara ako akaui ako. Ujinga umefanya nini? Umeondoka. Tusiwe wajinga. Watumishi wa Bwana wenzangu waseme amen. Na ujinga unaanziaga kukaa kwenye kichwa. Weka mkono kwenye kichwa chako. Weka mkono kichwani. Jiite jina, sema mimi Timothy Mwita. Usijiite langu, jiite lako wewe. Weka mkono kichwani, sema mimi Timothy Mwita sitaki kuwa mjinga. Nataka nipate maarifa juu ya mambo ya Mungu, na baada ya maarifa nipate hekima na jinsi ya kuenenda, maana zamani hizi ni zamani za uovu. Yesu nisaidie. Watakatifu waseme amen. Anasema kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Praise the name of God. Jina la Bwana libarikiwe. Tuyafahamu mapenzi ya nani? Tunazungumza kukomboa nini? Wakati. Tukomboe wakati. Naomba nikwambie dakika 5 zina thamani sana. Dakika 2 zina thamani sana. Wakati natoka jana Nyamirembe, nilimwambia dereva, nikamwambia aisee, namshangaa sana Mungu. Mungu ni wa ajabu sana. Huku kwetu muda huendi kabisa.
Hauendi kabisa. Unajua kwa nini hauendi? Barabarani hakuna magari mengi. Tukiwa pale Chato tulikaa karibu dakika moja labda au chini ya dakika moja, sekunde nyingi tu, tunasubiri taa za barabarani ziruhusu kufanyeje tupite, lakini muda wote tuliokaa pale hakuna gari. Yaani taa zimewekwa lakini hakuna gari. Nafikiri ilipita kama gari moja au mawili basi. Sijui kama unanielewa. Maana yake muda upo. Ukiona wewe unapoteza, ukiona vitu havitokei unapoteza muda mwenyewe kwa kuamua. Maana muda upo na hakuna foleni, hakuna vizuizi. Naeleweka? Tuukomboe wakati. Nyakati hizi ni za uovu. Nyakati hizi ni za teknolojia. Tukichelewa kuna vingine vitapandwa ndani, kuna vitu vipya vitaota huku ndani. Mungu anisaidie mimi, Mungu akusaidie wewe katika jina la Yesu. Tunamzungumza kiongozi anayehitajika katika zama hizi za nini? Za uamsho na kizazi hiki cha kiteknolojia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Tuna dharura. Tumekubaliana kimsingi CPCT tuna dharura ya miaka 10 ya uamsho. Tumekubaliana kimsingi TAG tuna dharura ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Jina la Bwana libarikiwe. Twende namba 4, namba 3. Sifa ya tatu. Sifa ya tatu. Ehe. Sifa ya tatu ya kiongozi anayehitajika ndani ya msimu huu ni yule anayeishi. Ni yule anayeishi na kutumika huku akitamani kuupendeza moyo wa Mungu. Ni yule anayeishi na kutumika huku akitamani, akiwa na shauku ya kupendeza moyo wa Mungu. Niendelee, nirudie? Nirudie. Sifa namba 3 za kiongozi anayehitajika ni yule anayeishi na kutumika huku akitamani kuupendeza moyo wa Mungu. Sisi kama wachungaji, sisi kama viongozi tunadaiwa kupendeza moyo wa Mungu. Andika maandiko yafuatayo: Yeremia 3:15, Yeremia sura ya 3 mstari wa 15. Niendelee. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 9. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 7 mpaka wa 9. Niendelee. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 22. Matendo ya Mitume 13:22. Andika maneno yafuatayo chini yake hapo. Andika maneno yafuatayo: kuupendeza moyo wa Mungu. Kuupendeza moyo wa Mungu ni hatua yenye vigezo vingi nyuma yake. Kuupendeza moyo wa Mungu ni hatua yenye vigezo vingi nyuma yake. Yaani ukiona maandiko yanamtaka mtu, yananitaka mimi, yanakutaka wewe uupendeze moyo wa Mungu, nyuma ya neno kuupendeza moyo wa Mungu kuna vigezo, kuna factors nyingi nyuma yake. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nitakupa vigezo kadhaa, lakini kabla ya kukupa hivyo vigezo tusome maandiko hayo mawili, la kwanza na la mwisho. La kwanza linasema ni andiko gani? Yeremia. Tusome hiyo.
Yeremia 3:15 tafadhali. Na mwingine asimame na Matendo 13:22. Ehe. Ndio.
3:15 Yeremia anasema kwamba nami nitawapa ninyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu.
Hayo maneno ni ya nani? Ongea kwa sauti watu wa Mungu, niangalieni usoni. Ni maneno ya nani hayo? Anawaambia watu gani? Anawaambia taifa lake. Anasema nami nitawapeni wachungaji wanaoupendeza moyo wangu, watakaowalisha, watakaowafundisha, watakaowachunga. Kwa nini? Kwa maarifa na ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Naombeni niwaambie kitu. Hiki tunachofanya hapa, tumekuja kuchukua maarifa na ufahamu. Hapa ni kama tuko shuleni, kama tuko darasani. Na ndio maana nataka tuandike notes. Kwa nini tunaandika? Haya ni maarifa, huu ni ufahamu. Utakapoondoka hapa, nenda ukakae tena mwenyewe, nenda kajisomee mambo haya, nenda kayaandike vizuri kwenye notebook zako, nenda kayatengeneze ya kufae, nenda kayaombee, nenda kayaongezee, kaongeze maandiko mengine. Jina la Bwana libarikiwe. Haya yatakuwa msaada kwako binafsi na yatakuwa msaada kuwalisha hao wengine Bwana aliyokupa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Nitawapeni wachungaji watakao wanaopendeza moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na kwa nini? Na kwa ufahamu. Sasa Mungu anaposema anataka watu wampendeze yeye, waupendeze moyo wake, sio kitu chepesi. Fungua kwanza Matendo ya Mitume 12, 13:22. Matendo, karibu some. Ehe.
Na alipokwisha kumwondoa huyo,
Sogeza mic kama inawezekana.
Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anaye upendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote.
Ehe. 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 Asante sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haya ni maneno ya nani? Mungu. Naomba niwaambie kitu. Anayejua kama unampendeza au umpendezi ni nani? Ni Mungu. Yaani hakuna mwanadamu anaweza akaja akasema aisee, wewe unaupendeza sana moyo wa Mungu. Hapana. Anayeweza kulijua hilo ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Mungu anasema akisha kumuondoa. Kuna kitu cha ajabu sana kinanipiga nikisoma hili andiko. Akisha, kwani mko wapi jamani? Biblia tusomi pamoja. Akisha tusome Biblia. Unajua vinginevyo utaondoka hapa hujaelewa ninachoongea. Yaani usinifanye mimi kuwa robot. Nataka niongee na watu. Na ndio maana hata kwenye kompyuta kuna wakati nakuuliza kama we ni mtu fanya hiki. Ukifanya inajua we ni mtu. Sasa nataka tuongee pamoja. Biblia inasema akisha. Wangapi mna Biblia? Niwatie moyo, unapokuja kwenye conference kama hii njoo na Biblia. Sisi ni watu wa Biblia. Unajua kuna kaustaarabu fulani hivi tumekazidisha siku hizi. Kaustaarabu ka kipepo. Ka kuogopa kubeba Biblia. Ni kama ni aibu kutembea na Biblia. Huo ni ustaarabu wa kipepo. Ni wa kishetani, ni wa kipagani kabisa, ni wa kurudisha nyuma. Yaani ni kama kuna kasauti kanakwambia, yani mdada mdada hivi unatembea na Biblia njiani. Yaani mwanaume umependeza hivi unatembea na Biblia njiani. Huo ni ustaarabu wa kipepo huo. Mimi hapa nataka tusome neno. Sasa unaondoka vitu vyote vimesomwa na watu wengine, wewe unasikiliza hivi. Kalamu huna, daftari huna, huna pa kuandika. Wewe sio mashine, wewe ni mtu. Wewe ni mtu. Hivyo nafikiri sisi tunaitwa wanafunzi eti. Mwanafunzi anaachana na madaftari? Mwanafunzi anaachana na kalamu? Sisi ni wanafunzi wa Yesu mpaka Yesu anafanya nini? Anarudi. Anasema akisha kufanya nini?
Nikagundua kitu, kumbe Mungu huondoa na kuweka. Wachungaji, mnanielewa vizuri eh? Waswahili wanasema hivi, ukimuona kobe juu ya mti ujue kuna mtu amemweka. Pastor, yani wewe sio katibu wa jimbo kwa sababu wewe ni mjanja, ni kwa sababu umewekwa. Aliyekuweka anaweza akakupiga chini saa yoyote. Akigundua unafanya maslahi yako anakuondoa. Hivi mnaelewa ninachoongea? Wewe ni mchungaji ni kwa sababu umefanya nini? Umewekwa. Aliyekuweka akiona hauzalishi, haufanyi anachotaka, anafanya nini? Si amesema akiisha kumuondoa huyo akafanyaje? Neno linalofuata ni nini? Akamuinua Daudi. Na kisha baada ya kumuinua anasemaje? Anamuinua kwa sababu amemshuhudia huyo ni mtu anayeupendeza moyo wake na ndiye atakayeyafanya mapenzi yake yote. Maana yake aliyeondolewa kwanza haupendezi moyo wa Mungu, pili hawezi kufanya mapenzi yake yote, ndio maana ameondolewa. Ajenda yangu hapa, ajenda yangu kwenye pointi hii ya tatu, ni ya tatu ya nne, ya tatu inayosemaje? Anayeishi na kutumika akiwa na shauku au akitamani kuupendeza nani? Moyo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sijajua unapambana kumpendeza nani, sijui mke wako, sijui mume wako, sijui. Mimi napambana kukutia moyo tuupendeze moyo nani? Moyo wa Mungu. Naomba nikupe sifa angalau tano za moyo wa Daudi zilizosababisha Mungu auone moyo wake unampendeza. Andika hizo haraka. Maana hapa kipimo chetu ni Daudi. Maana Biblia nzima Mungu anamtaja Daudi kuwa mtu aliyeupendeza sana nini? Moyo wake. Hebu angalia hapo. Sifa ya kwanza ya Daudi, alikuwa mtu wa ibada. Alipenda kumwabudu Mungu. Alipenda kumwabudu Mungu. Tunaona kitabu cha Zaburi ya 42 mstari wa kwanza anasema, nafsi yangu ya kutamani, ya kuonea shauku, kama ayala atamanivyo maji ya mito, anavyoyaonea shauku maji ya mito, namna alivyo na kiu, ndivyo moyo wangu unavyokutamani wewe. Unakajua katika wimbo tunaimba eh? Unakajua katika wimbo, nafsi yangu ya kutamani, roho yangu yaona kiu, kama ayala atamanivyo maji ya mito, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Nijaze Roho Mtakatifu, niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Nijaze Roho Mtakatifu, unayejua twende pamoja. Niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kutamani. Shauku ya ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Pointi ya tatu ni kuishi na kutenda au kutumika huku ukitamani kumpendeza nani? Moyo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe ndugu zangu. Tunaziangalia sifa za moyo wa Daudi. Sifa ya kwanza ni moyo wa ibada. Sifa ya pili ilikuwa ni kumpenda Mungu na kumtolea.
Daudi alipenda Mungu, alipenda kumtolea. Alimpenda Mungu na alipenda kumtolea. Ukisoma Samueli wa pili sura ya 24 mstari wa 24. Samueli wa pili 24 24. Aliyefika tusaidie kusoma kwa haraka. Samueli 2 24 24. Anasema anataka kumtolea Mungu dhabihu. Anawatuma wasaidizi wake wakamsaidie kutafuta mahali anakoweza kumtolea Mungu dhabihu, ajenge madhabahu. Wanakutana na tajiri mmoja, tycoon, mdosi mwenye hela. Huyu jamaa ana pesa, ana mifugo, ana ardhi, mfanyabiashara na mkulima, anamiliki ardhi. Wakamwambia mfalme anatamani apate ardhi kutoka hapa kwako ili amjengee Bwana madhabahu, amtolee Mungu dhabihu. Mfalme yule bwana tajiri akajisikia raha, akasema kwangu ni heshima kumpa mfalme nini? Ardhi. Akamwambia nenda mwambie nitampa ardhi, na sitampa ardhi peke yake, nitampa na mifugo ya kutoa dhabihu. Jina la Bwana libarikiwe. Majibu ya Daudi yalikuwa tofauti. Daudi akasema hapana, kwa nini nimtolee Mungu dhabihu ambayo haijanigharimu? Nitanunua ardhi kwa gharama ile ile, ili nijihisi nimegharimika, nimetokwa, ili dhabihu yangu, sadaka yangu kwa Mungu iwe na sifa za jasho langu. Jina la Bwana libarikiwe. Alipenda kumtolea Mungu tena kwa moyo wa hiari. Nakupa sifa za moyo wa nani? Hizo ndizo zilizomkosha Mungu. Akasema tazama, huyu ni mtu anayeupendeza nini? Moyo wangu kweli kweli, na huyu ndiye atakayefanya mapenzi yangu yote. Wapendwa, kufanya mapenzi ya Mungu yote sio jambo dogo, linahitaji neema ya Mungu. Nitikieni amen. Wako watu kadhaa ambao wamefanya vizuri sana kwenye maandiko matakatifu. Andika andiko hili, utasoma mwenyewe baadaye. Mwanzo sura ya 6:22. Mwanzo 6:22 utaziona sifa, utaona maelezo ya mtumishi wa Mungu Nuhu. Maandiko yanasema akafanya kama Mungu alivyomwelekeza, sawa sawa na mapenzi yake yote.